Narok pia sababu ya siasa, kuna wengine wanakuja mpaka wanajishikilia kwa kazi ya Ken. Badala ya mtu kuongea kazi yake, anasema ati "Yo, nimefanya hii, nimefanya hii." Wewe oneshana kazi yako bana, ile umefanya, wachana na kazi ya Ken. Si katiba imegawa kazi? Kazi ya mjumbe ni ya national, kazi ya gavana ni kazi ya county. Eh? Sasa saa ingine mimi nashangaa unapata ati mtu anakuja anasema ati amejenga soko. Unajenga soko gani bana? Wewe wacha ukora ya mchana bana. Mimi ndio majority leader, niliona barua yenye huyu Ken aliandika, ndio soko yenu ya Suswa na soko ya Ntulele ikakuja. Hiyo ni kazi ya Ken. Nimewaambia kwa budget ya 25 26 huyu ameweka pesa ya maneno ya Kedong. Huyu ndiye amefuata na macho yake huyu. So watu wengine wasirukie kazi ya wenyewe. Wewe kuja utuoneshe kazi yako bana. Eh? Wacha kuwa manamba ya kurukia gari ile ilikuwa imekuwa tayari. Hiyo ni kazi ya huyu. Kila mtu afanye kazi yake. Na tuwache ukora kidogo kidogo. Wajinga waliisha Kenya. Unaweza kuwa unadanganya wananchi, wanakuangalia tu, wanakungojea hapo mbele. Kila mtu afanye kazi ya, tushikane.